Nakwambia tulifunga ofisi tukaenda. So hiyo time kulikuwa na zile nini za COVID, wamefunga mabarabara and all that. So I had to come back after 3 months juu complaints zilikuwa zimeanza kutokea.
Aya, ilikuwa anza haraka hivyo?
Yeah. Ilianza, ay bro. Complaints ilianza right from the onset.
So complaints kwa zinatoka from who? The employees ama?
Yeah, the other employees. No, unaanza tu kusikia is never the office. Over promising clients.
Yes.
I think kwanza hiyo ili play a very very big
Over promising clients unamaanisha nini? We'll deliver in 2 weeks.
Mimi I think after kukaa na Kairo nilikuja kurealize unafaa kudifferentiate. You know, there's a marketer and like a sales person. Yeah. I think kuna hizo ni vitu mbili. Ukipata msee mwenye anafanya zote mbili, then well and good.
There's a problem.
Yeah, well and good. Because his way of selling, marketing top notch 100%.
Yes.
But his way of selling ilikuwa ile ya unarushia client kitu. Unaget? So let's say for example tumeleta gari 2.5 million.
Yes.
Hiyo ndio bei tumepeana kwa ofisi. Ataambia client, hey, ni aje hii gari tutakupea na 2.5 million, then tukupatie service kama ya 3 months na warranty ya gearbox na engine. Unaget? Na hizi ni gari za Singapore tunaongelea.
Ooh. Ooh. Okay.
And in fact it was so bad, rango zetu zilianza kitambo. Ni venye I think mimi ndio nilikuwa hapo katikati, nilikuwa najaribu kubalance vitu. Hizo rango zilianza kitambo sana because hiyo kitu iko na make any business. Iko na make sense. Because we are actually getting units from Singapore, right? Wewe unajua Singapore, as much as yes tuko na msee huko, hatuna guarantee yoyote ya gari used, unaweza kuja uextendie bado.
And warranties.
Warranty.
Yeah, a third party, unaona? So bills zetu zikaanza kupile up kwa garage bills. Zikaanza tu kupile up.
Oh, okay.
So after 3 months Ibraka Nicola akaniambia ni aje wewe itabidi tu kuja Nairobi kuja uangalie ofisi. Then pia kitu ingine kosa kuchukulia client simu. As in vitu tu hizi vitu unaona akifanya hata saizi I think mmesikia tu akicomplain. So I had to come to Nairobi and when nilikuja nikaona vitu ziko, nikadecide kukaa.